Angalie siasa ambapo huku gumzo likiibuka kuhusu pendekezo la muungano wa Azimio kuhusu mazungumzo kati yao na serikali. Kongamano la wabunge wa Azimio litafanyika Alhamisi kuwateua watakaowakilishwa kwenye mazungumzo hayo. Kwa upande wa pili, wabunge wa Kenya Kwanza wamepanga mkutano sawia Jumanne wiki ijayo. Na kama anavyotuarifu Chemutai Goin, pande zote zinashikilia misimamo yao kuhusu masuala yanayofaa kuangaziwa, huku Kenya Kwanza ikipuuza pendekezo la Raila Odinga kwa mazungumzo yafuate mkondo uliotumika na marehemu Kofi Annan mwaka 2008.
Pendekezo la kinara wa Azimio Raila Odinga kwa mazungumzo kati ya serikali na upinzani bungeni ambaye ananuiwa kutafuta suluhu kwa masuala tata yaliyoibuliwa na Azimio na kusitisha maandamano ya kila wiki yafuate taratibu zilizotumika na aliyekuwa mpatanishi marehemu Kofi Annan yanaendelea kuibua hisia kali kutoka kwa kundi la Kenya Kwanza.
We get concerned when we begin hearing words like national accord, which is euphemism for nusu mkate or handshake. That's not within our realm as parliament. That's not, we are the law-making house. We cannot be leading in breaking the law.
Unatutisha ati kama hamtanipea nusu mkate, kama hamtaweka National Accord, nijue venye nitajiingiza mkono kwa serikali, ati nitaendelea na maandamano. Na tunataka tumwambie Raila, hatuna shida na wewe kuandamana. Andamana kila siku, bora tu unaandamana kwa amani.
Viongozi wa Azimio nao wakiwasuta wana Kenya Kwanza na kusisitiza kuwa hawakuwa na nia ya kujumuishwa serikalini.
We are not interested in any form of handshake, in any form of sharing of political power with anybody, and in any form of involvement in the affairs of government. So this obsession with handshake, with nusu mkate, with power sharing is totally uncalled for. It just goes a long way to demonstrate the needless fears that our counterparts are suffering from.
Makundi yote mawili tayari yameafikiana kubuni kamati maalum wiki ijayo ambayo sasa itaketi na kukubaliana kuhusu masuala yatakayoangaziwa na kwa njia ipi.
We didn't agree on the nature of this dialogue. Our understanding was that it would obviously be a bipartisan arrangement. Okay? It was not specific that a bipartisan engagement can only happen in parliament.
Huku Azimio wakikongamana Alhamisi kuafikiana kuhusu watakaowakilisha, Kenya Kwanza itakutana Jumanne ijayo, ambapo kiongozi wa wengi Kimani Ichung'wah ameeleza nia yake ya kutaka mahakama ya jinai ICC kumchukulia Odinga hatua iwapo atarejelea kwenye maandamano. Chemutai Goin, Runinga ya Citizen.